Kwa majina naitwa Mtume na Nabii Genoveva, nimeokoka na mpenda Yesu. Ninaabudu kanisa la Ebenezer International Ministry ambalo liko hapa wilaya ya Kasulu, mkoa wa Kigoma, nchini Tanzania. Ninakuja tena kwenu siku ya leo kwa ajili ya kuleta ujumbe ambao ni mwendelezo wa ujumbe ule wa kwanza ambao ulitangulia kuja kwenu. Nakumbuka hapo nyuma nilikuwa nikisema kwa habari ya misukosuko ya dunia, misukosuko ya mataifa na misukosuko ya nchi mbalimbali ambayo itakwenda kugusa mpaka ngazi ya familia ama mtu mmoja mmoja. Na nikawa nimezungumzia habari ya meli ambayo ilikuwa inapigwa na misukosuko mingi, inapigwa na mawimbi mazito. Na leo ninakuja kuendelea pale nilipoishia kusonga mbele. Nilisema kwamba niliona meli ambayo inapigwa na misukosuko, meli ambayo imebeba mataifa na mataifa na mataifa. Na baada ya pale Mungu akaniambia niseme kwa mataifa ili waombe, ili wafunge na kuomboleza, ili Mungu aweze kunusuru. Na baada ya pale mimi niliomba sana, nikaingia kwenye mafungo, nikaingia kwenye maombi, nikawa nikiombea kwa habari ya mataifa na kwa habari ya ile meli ili isiweze kuzama. Lakini ilitokea siku moja nikiwa kwenye maombi, nikawa nimetamani kujua kwa habari ya misukosuko ile na meli ile inaendeleaje. Nijue je, imesimama, imepona ama imekuwaje. Lakini cha ajabu nilichokiona, kitu ambacho kilinitisha, nilishangaa kuona ile meli inazama na iko inaishirizia kabisa kule juu kabisa, iko inaishirizia kuzama ndani ya maji. Niliogopa, nikashtuka, nikaanza kuwaza kwamba au nimechelewa kuomba, au nimechelewa kwa sababu nimechelewa kusema, au ni kwa sababu gani? Kwa hiyo nikapata shida sana, na ikapelekea nimuulize Mungu, sasa hapa ninaombaje? Alichoniambia Mungu akaniambia, kinachofuata sasa hivi, ombea sana uchumi, lakini pia waambie mataifa watubu na wajiandae kwa ajili ya unyakuo. Wakae katika matengenezo, watengeneze njia zao, waziache dhambi zao, waache matendo yao maovu. Kwa hiyo niko hapa leo kukwambia kwamba ile meli ilizama, na alichoniambia Mungu niwaambie kwamba mataifa yote ulimwenguni mote mtengeneze, mtubu na kuziacha dhambi zenu, mjiandae kwa ajili ya unyakuo. Yeye yuko njiani kuja kulinyakua kanisa. Lakini akaniambia tena niombee sana habari ya uchumi, kwa sababu amesema kipindi ambacho tunakiendea ni kipindi kigumu sana. Kutakuwa na njaa, si Tanzania tu, duniani kote. Lakini pia kutakuwa na ugumu mkubwa sana wa uchumi, lakini pia kutakuwa na hali ya umaskini uliopitiliza. Kwa hiyo amesema tuombe sana, na niwaambie wale ambao wana vyakula, maana yake wavitunze, wavile kwa mahesabu. Ambao wana uchumi wa kifedha watunze, watumie vizuri. Ambao wana mali wajiwekee, wazidi kujilimbikizia, kwa sababu tunaelekea kwenye kipindi cha njaa kali, tunaelekea kwenye kipindi cha umaskini mkubwa, tunaelekea kwenye kipindi cha uchumi kutikisika sana na kuyumba. Kwa hiyo nawasihi sana Watanzania wenzangu na mataifa yote duniani, Mungu amesema tunaenda kupita dunia nzima kwenye kipindi cha ugumu wa uchumi na kipindi cha njaa na umaskini. Lakini siku moja baada ya kuwa nimeona ile meli imezama, nikamwambia Mungu nitaombaje? Ndipo akaniambia niombee uchumi na afu niwaambie watu wajiandae kwa ajili ya kutubu na kutengeneza njia zao ili atakapokuja awakute wakiwa tayari. Siku iliyofuata nikiwa ninaendelea na maombi, nikaona picha moja ambayo sikuielewa kwa kweli maana yake ilikuwa ni nini. Lakini picha ile ilionyesha ni kama kwenye mataifa ya huko mbali, sijui ni taifa gani, lakini kulikuwa na ngome ama hekalu kubwa sana lililojengwa, na lile hekalu pale kwenye ule ukuta niliona kulikuwa kuna picha ya sanamu, yani mtu aliye yani sanamu lililojengwa kwa tofali na mchanga na simenti, halafu limezungushiwa ngome. Yani niliona kama vile ni kama kwenye hekalu au kwenye msikiti, Lakini kama vile sijui ni Maka, sijui ni wapi huko duniani, mimi sijui ile nchi, lakini ni sehemu ambazo ni huko mbali, huko kwenye nchi za watu, kwenye mataifa kule. Nikaona ile sanamu, nilipokuwa nikiitazama, mara ikapigwa na kitu kizito, halafu ikaanguka ikasagika kabisa, na ule ukuta na ile ngome yote ikaanguka kwa kishindo kikubwa sana. Baada ya hapo nikaona picha ambayo ni duniani, yani milima inatikisika sana. Milima yani kama vile kuna tetemeko kubwa la ardhi, dunia yote inatikisika, milima ile inapeperushwa, yani inakimbia. Halafu nikaona wingu zito jeusi linapafunika dunia yote. Wingu jeusi linapita kwenye dunia likifunika kwenye milima, likifunika ulimwengu wote. Lakini pia baadaye nikaona picha ya watu ambao walikuwa ni wanene, lakini wakaanza kukonda, wakakonda sana. Baada ya hapo nikawa ninaendelea kumuuliza Mungu, nini hiki unachonionyesha? Akaniambia, waambie watu wajiandae, waambie watu watengeneze, tunaelekea kipindi cha mwisho. Kitendo cha ile meli kuzama, yani ilionyesha kwamba kwa namna yoyote lazima dunia itafika mwisho, na kama dunia itafika mwisho, basi kilichobaki ni kutengeneza watu watubu dhambi zao, watu wajiandae, watengeneze njia zao ili waweze kujiandaa kumlaki Yesu mawinguni. Lakini pia akasema kwa habari ya watu waliokonda, akasema kinakuja kipindi kikubwa cha njaa, kipindi cha njaa kali, kipindi cha dhiki kuu ambacho watu watapita kwenye njaa, watu watapita kwenye umaskini. Na hapo nikaona watu wengi wamekonda sana. Lakini baada ya hapo nikapata maono ambayo yalinionyesha kwamba mimi nilikuwa nimesimama pembeni nikiwa na mchungaji wangu na watumishi wa hapa kanisani. Halafu baadaye nikawaona mtoto ambaye ni maskini, alionyesha ni maskini sana, anapita akiwa anaenda kama vile kukola nswa ama kukusanya kumbikumbi kwenye kichuguu kile kinachotoa kumbikumbi. Sasa nikaona anaenda, lakini amekuwa yule mtoto ni maskini sana. Yaani amevaa nguo zimechanika chanika, zimeisha, zimetoboka toboka huku kwenye makalio. Akaenda sehemu nikamuona anachukua kumbikumbi, lakini kwenye kile kichuguu kilikuwa ni kidogo sana. Lakini wakati namwangalia yule mtoto, nikaangalia upande wa kushoto, nikaona kuna watu ambao walikuwa wamesimama duara, lakini wanamtazama yule mtoto na wanatutazama na sisi bila kugundua kwamba walikuwa wanafanya nini. Baadaye nikaona wale watu wanakusanya nyavu, yani nyavu kama vile za kuvulia samaki, lakini nyavu ile ilikuwa imetandazwa eneo kubwa sana. Wakaanza kukusanya ile nyavu, wakakusanya ile nyavu. Ile nyavu ilikuwa imetandazwa kwenye kichuguu ama kwenye madhabahu ambayo ni kubwa iliyokuwa inatoa kumbikumbi wengi. Kwa hiyo wakakusanya kumbikumbi wengi sana, wakajilimbikizia wao. Halafu yule mtoto akawa amekusanya kidogo sana. Mungu akaniambia, unaona kuna watu ambao, nafikiri hii alikuwa anazungumzia kwa habari ya nchi ya Tanzania ama kwa duniani sijui, lakini kuna watu ambao wanajilimbikizia, wanajikusanyia mali wao, wanajinemesha wao wenyewe, lakini hawa Watanzania wa hali ya chini wanapitia kipindi kigumu sana. Watu fulani fulani, labda viongozi wakubwa ama watu wakubwa, wanajikusanyia wao, wanajilimbikizia mali na utajiri mkubwa, lakini Watanzania au watu wa hali ya chini wanapitia kipindi kigumu na wanapata chakula kwa shida, wanapata riziki kwa shida, wanapita katika hali ya umaskini. Lakini siku moja tena nikawa nimekaa katika uwepo, nikaona sehemu, yani kama kwenye chanzo cha mto, kama kwenye chanzo cha mto. Mfano, mto ni chanzo cha maji ambacho kinatiririsha maji na kupeleka kusambaza sehemu kubwa sana huko mbali, na kila mtu anajikuta anakunywa yale maji, anafua, anapata mahitaji kupitia yale maji, lakini chanzo kiko sehemu fulani. Lakini kule kwenye chanzo kuna ngome kubwa sana imejengwa kama ukuta hivi ambao ni wa tofali umepigwa na niru. Niliuona ule ukuta ulikuwa ni ukuta mpya ambao umejengwa hivi karibuni, umezunguka kwenye kile chanzo, lakini kumeenda ndani zaidi kumesimikwa sijui ni vyuma vya namna gani ambavyo vilisababisha hata maji ya mule ndani yasiweze kupenya na kutoka nje. Mwisho wa siku nikawa ninaambiwa hiki ni chanzo cha baraka. Manake adui ameteka kwenye chanzo kule kule, kwenye chanzo cha kutiririsha baraka, chanzo cha uchumi, ndicho adui ameenda kukamata ili kusababisha sisi huku chini tupate ugumu, tupate mateso, tupate shida. Kwa hiyo kuna ugumu wa uchumi unaokuja ambao ni mgumu sana. Saa hizi tunaona ugumu wa uchumi upo, lakini kuna ugumu mwingine ambao unaendelea kuja kama hatutaomba waombaji, kama hatutaomba kila mtu kwa dini yake, kila mtu kwa dhehebu yake, tunaenda kupita kwenye kipindi cha njaa, tunaenda kupita kwenye kipindi cha umaskini, tunaenda kupita kwenye kipindi ambacho ni cha ugumu sana wa uchumi, ambacho kitapelekea tuishi maisha ya utumwa. Na hawa watu ambao watakaokuwa wamejilimbikizia mali, unaona taifa la Israeli kwa sababu ya njaa walienda utumwani. Kwa sababu ya njaa iliyotokea kule Kanaani, kule kwa Yakobo, walitoka kuelekea Misri. Taifa la Israeli wakaenda Misri kwa sababu ya njaa, wakajikuta ni watumwa kule. Kwa hiyo tutakapokuwa tuna ugumu wa uchumi, tutakapokuwa tuna njaa, tutajikuta tunaenda kuwa watumwa wa wale ambao wana pesa, wana mali, wamejilimbikizia. Kwa hiyo tunatakiwa tuombe sana Watanzania, lakini kila taifa duniani liombe ili Mungu atunusuru na huo ugumu mkubwa sana ambao unakuja mbele yetu. Siku moja nikaona maono, nilikuwa nimetoka sokoni, kama nimetoka sokoni, nikawa nimebeba mzigo kichwani, nimebeba mtoto mgongoni na mzigo mwingine nimeshikilia kwenye mkono wangu wa kushoto. Mkono wangu wa kulia nilikuwa nimeshika simu, nimeshika funguo, nimeshika na embe niko nakula. Ninatembea, lakini nikafika sehemu nikahisi kuchoka mkono wa kushoto. Sasa nikatua ili nihamishie mzigo wa mkono wa kushoto mzigo wa kulia, na vile vilivyokuwa kwenye mzigo wa kulia viende kwenye mkono wa kushoto. Sasa nikatua sehemu, ghafla akaja mtoto ambaye ana njaa, akawa ananifanyia, yani alikuwa ni kama bubu, ananifanyia anaomba. Sasa alivyokuwa anaomba, mimi nikashindwa kuelewa ananiomba nini. Baadaye nikaona anachukua lile embe pale nilipokuwa nimeweka. Alionekana na njaa sana yule mtoto. Na baada ya hapo mimi nikabeba ile mizigo nikamwambia nifuate. Tukapita sehemu ambapo palikuwa ni uani kwa mtu, kuna mti wa maembe. Tukakuta embe mbili zimedondoka na watu wa ule mji walikuwa bado wamelala. Kwa hiyo nikamwambia yule mtoto okota lile embe pale, akaokota. Mimi nikaendelea kwenda mbele kidogo, akaja babu mmoja ambaye alionekana ni maskini sana, akawa ananiomba, naomba unisaidie hata 1000 tu ili niweze kwenda nipate chakula. Nikampa shilingi 1000. Lakini yule babu akasema sintakuacha, nitakufuata popote unapokwenda. Nikamwambia twende nyumbani, twende nyumbani kwangu. Kwao tukawa tunakuja huku nyumbani. Mungu akaniambia inakuja njaa kubwa sana na umaskini mkubwa sana, watu watakuwa ombaomba, na zaidi watakaoathirika zaidi kwa njaa ni wazee na watoto ambao watapita kwenye kipindi kigumu sana ambacho kama hatutaomba, jamani, walokole, naendelea kusisitiza tuombe, Wakristo tuombe. Mungu amesema tunaenda kupita kwenye kipindi kigumu cha uchumi, kipindi kigumu cha umaskini, kipindi kigumu cha njaa. Kumbuka kwenye ushuhuda ule wa kwanza, ujumbe ule wa kwanza, niliongelea kwa habari ya kichuguu ambacho au madhabahu ambayo ilikuwa imejengewa ngome, imetekwa, yani uchumi umekamatwa. Na baadaye kikaachwa kichuguu kidogo ambacho kilikuwa kinatoa kumbikumbi wachache, manake tupate chakula kidogo kwa njaa, kwa shida. Na hii tena imejirudia kwamba kulikuwa kuna watu ambao wametega nyavu sehemu kubwa, wanakusanya kumbikumbi wale, na bado kuna watu walikuwa ni maskini wanaenda kutafuta kukola kumbikumbi kwenye kichuguu kidogo. Unaona ni mwendelezo wa lile lile ambalo nimewahi kusema mwanzo. Mungu anaonesha kwa msisitizo kwamba kuna njaa itakuja na umaskini utakuja na tutajikuta tunakuwa watumwa wa Wale ambao walionacho, kwa sababu hatukuomba. Na wasii ndugu zangu katika jina la Yesu, tuombe sana. Inawezekana tukiomba Mungu akabatilisha hayo na akaahirisha hayo. Na wasii sana sana sana, tuombe walokole, kila mtu kwa dini yake tuombe. Siku za mwisho zimekaribia na ugumu wa uchumi unazidi kuwa mkubwa. Vitu kila siku tunaona vinapanda bei, vitu kila siku tunaona hali ya maisha inazidi kuwa ngumu, lakini tumenyamaza kimya. Saa hizi sisikii mitume, sisikii manabii, sisikii wachungaji wakizungumzia hili swala la uchumi kuwa mgumu. Kila mtu amenyamaza kimya. Na wasii jamani, katika jina la Yesu, mseme, muambie watu wajue alama za nyakati tulizonazo na majira ambayo yako mbele yetu yanakuja ni magumu zaidi. Nuhu alipaza sauti akawaambia watu tujengeneze safina, mvua itakuja itanyesha, lakini watu hawakumuelewa. Wakaendelea kufanya mambo yao kwa sababu waliona jua kali linawaka. Leo mimi ninasema hivi, mtaangalia mazingira yanayowazunguka, mtaona kwamba huyu mtu labda anajifurahisha. Lakini siku moja mvua ilinyesha na safina lile likasombwa, watu wakabaki wanashangaa, wakaangamia. Leo ninakwambia wakati utafika ambao utakumbuka haya maneno, utasema ningejua ningeomba, lakini yamkini utakuwa umechelewa. Saa hizi unaposikia ujumbe huu, na kusihi ufanye hayo katika jina la Yesu, na Mungu atatunusuru na mabaya ambayo yako mbele yetu. Kwa jina la Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Amina, asante. Kwa majina naitwa Mtume na Nabii Genoveva. Nimeokoka na mpenda Yesu. Namshukuru Mungu amenipa karama ya kitume na kinabii. Ninamtumikia katika huduma ya Ebenezer International Ministry ambayo inapatikana katika wilaya ya Kasulu, mkoa wa Kigoma, maeneo ya Kagunga juu ya ofisi ya usalama wa taifa. Ninawakaribisha ndugu zangu tuombe. Saa hizi tuko kwenye mfungo wa kuombea nchi yetu ya Tanzania, kuombea uchumi wa dunia nzima. Kwa hiyo nawakaribisha kila siku saa 11 mje tuombe mahali hapa. Lakini pia namba zangu za simu ukihitaji huduma, tunaombea wagonjwa, tunaombea uchumi, wenye shida wanaopita kwenye uchumi, wanaopita kwenye magonjwa, dhiki na tabu mbalimbali, fika mahali hapa tutakuhudumia. Namba zangu za simu ni 0765 14 0905, 0765 14 0905. Ukinipigia muda wowote utanipata na utapata huduma. Karibu sana Ebenezer International Ministry kwa huduma ya maombi na maombezi. Amen.